Kutoka kuwa kijana mdogo aliyeacha shule na kuanza kujihusisha na shughuli za kihalifu kama wizi na kuuza tiketi feki za michezo ya bahati nasibu, mpaka mfanyabiashara mkubwa wa madawa kulevya duniani anayeogopwa na kila binadamu, kuanzia vyombo vya dola mpaka viongozi wakubwa wa serikali. Kutoka kuiba magari katika mitaa ya Colombia mpaka kuwa mfanyabiashara wa kwanza haramu kuingiza madawa ya kulevya nchini Marekani na kujikusanyia mabilioni ya dola za Kimarekani, mpaka kuamua kufukia fedha nyingi ardhini. Maisha yake ya kifahari yalijengwa na damu za watu wasio na hatia ambao walikufa kutokana na kuuawa na genge lake na milipuko aliyoiandaa. Mtazamaji wangu, huyu ni Pablo Emilio Escobar Gaviria, mhalifu tajiri zaidi katika historia. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Pablo alizaliwa tarehe 1 Disemba mwaka 1949 katika mji wa Rio Negro, Colombia, akiwa mtoto wa tatu katika familia yenye kipato cha chini kabisa. Baba yake alikuwa mkulima na mama yake alikuwa ni mwalimu. Katika ukuaji wake alilelewa zaidi katika mji wa Medellin, na Pablo alianza uhalifu mapema sana katika maisha yake, ambapo alidaiwa kuiba mawe ya makaburini na misalaba na kuifukia kisha kuiuza pale anapojitokeza mteja. Lakini kaka yake Roberto Escobar alikataa madai hayo kwa kudai kuwa ndugu yake alikuwa akipata mawe hayo kutoka kwa watu wanaomiliki maeneo ya makaburi, ambao nao walikuwa wakiyatoa kwenye makaburi ambayo ndugu wenye makaburi hao walikuwa hawalipii huduma ya kuzika eneo hilo. Lakini katika upande mwingine, mtoto wa Pablo Escobar aitwaye Sebastian alidai kuwa baba yake alianza uhalifu kwa kuuza diploma feki kwa watu, akiiga na kughushi vyeti vilivyokuwa vikitolewa na chuo cha Universidad Autonoma Latinoamericana of Medellin, chuo ambacho yeye mwenyewe Pablo alisoma, lakini akaacha na kuamua kuingia katika uhalifu rasmi, akiungana na Oscar Bernal Aguirre ambaye walikuwa wakifanya uhalifu kwa pamoja kwa kutapeli watu kwa kuwauzia vitu feki pamoja na kuiba magari. Haikupita muda, Pablo na Oscar wakaanza kuteka watu ili kujipatia kipato. Baadaye Pablo Escobar akaanza kufanya kazi na Alvaro Prieto ambaye alikuwa mfanyabiashara haramu katika mji wa Medellin. Na Pablo alikuwa na malengo mengi sana, na moja ya malengo yake ilikuwa ni kuweka milioni 1 katika akaunti yake ya benki kabla hajavuka miaka 22. Lakini alipofikisha miaka 26 alikuwa ameweka milioni 100 katika akaunti yake. Wakati Pablo akifanya kazi chini ya Alvaro Prieto, walikuwa wakisafirisha vitu haramu mbali mbali, lakini baadaye ikaja kuwa ngumu kuvisafirisha. Ndipo mwaka 1975 Pablo akaona fursa kwenye biashara ya madawa kulevya aina ya cocaine, na katika safari zake za kwanza kabisa alikuwa akisafirisha madawa ya kulevya kutoka Colombia kwenda Panama na kidogo sana kwenda nchini Marekani, ruti ambayo ilikuja kumpa mabilioni ya dola za Kimarekani. Mwaka 1976 Pablo Escobar akiwa na wenzie wachache walikamatwa na polisi wakiwa na madawa ya kulevya aina ya cocaine kilo 18 wakitokea Ecuador kuelekea Medellin. Baada ya kukamatwa, Pablo akajitahidi kutaka kuwahonga polisi hao, lakini hawakukubali, hivyo wakampeleka mahakamani, na hata alipotaka kuwahonga mahakimu nao waligoma. Pablo na wenzie wakaanza kuburuzwa mahakamani. Jambo hili lilimkwaza sana Pablo, ndipo kwa mara ya kwanza akagundua njia yake ya kupata anachotaka toka popote na kwa yeyote na muda wowote anaotaka yeye. Pablo akatuma vijana wakawaue polisi wawili waliomkamata. Haikuchukua muda, mahakimu wakaogopa, kesi ikafutwa. Uhitaji wa madawa ya kulevya nchini Marekani ukawa mkubwa sana, na hii ilikuwa ni fursa kubwa sana kwa Pablo ambaye alikuwa akitengeneza pesa nyingi sana katika mizigo aliyokuwa akiipeleka nchini humo. Kutokana na pesa nyingi walizokuwa wakizipata, Pablo na wenzie walikuwa wakinunua ardhi na majumba sehemu mbalimbali.
Na kwa mujibu wa kaka yake Pablo Escobar, inadaiwa kuwa Pablo alikuwa na soko kubwa sana Marekani, na moja kati ya mizigo yake mikubwa iliyowahi kuingiza nchini Marekani ilikuwa ni kilo 25,000, mzigo uliochanganywa na samaki. Pia kaka yake Pablo Escobar katika kitabu chake alidai kuwa Pablo alikuwa akikodi nyambizi mbili kwa ajili ya kusafirisha mizigo yake. Pablo alijua kuna umuhimu wa kuwa na connection ndani ya serikali, hivyo akajua kuwa akiwa ndani yake itakuwa rahisi kucontrol baadhi ya mambo. Pablo akaingia kwenye siasa na haikupita muda akawa katika bunge la Colombia. Ni katika kipindi hiki Bwana Escobar alizidi kukua sana kibiashara na kuanza kufahamika, kwani genge lake la Medellin Cartel lilikuwa msambazaji mkubwa sana wa madawa ya kulevya sehemu mbalimbali kama vile Marekani, Puerto Rico, Mexico na Venezuela. Pablo alikuwa akiingiza fedha nyingi sana, na moja ya hitaji lake kubwa zaidi ilikuwa ni kuwa na nguvu. Kutokana na shughuli zake za kuuza madawa ya kulevya kukua kupita kiasi, ilidaiwa kulikuwa na ushirikiano wa serikali ya Colombia na serikali ya Marekani kutaka kuwakamata wafanyabiashara wa madawa ya kulevya, na kwenye listi hiyo Pablo alikuwa ndani yake. Pablo hakuwa tayari kwa hilo. Ndipo mwaka 1985 kulitokea uvamizi wa wapiganaji wa msituni walioitwa M19 ambao walivamia mahakama kuu ya Colombia na kuchoma nyaraka zote zilizokuwa zikihusu mpango wa Marekani na Colombia kuwakamata wauzaji wa madawa ya kulevya. Na tukio hilo lilidaiwa kufadhiliwa na Pablo mwenyewe. Pablo alizidi kukua katika kiwango ambacho hakukuwa na sehemu ya kuweka pesa, kwani ilidaiwa kuwa walikuwa wakiingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 70 kila siku, ambayo kwa mwaka ilikuwa ni dola bilioni 26. Kwa mujibu wa kaka yake Pablo, inadaiwa kuwa Pablo na genge lake walikuwa wakitumia kiasi cha dola za Kimarekani 10,000, ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 20 kwa fedha ya Kitanzania, katika kununua raba bendi za kufungia pesa zao kabla hawajazificha kwenye dari na kuta za majumba yao, pia kuzifukia ardhini. Ilidaiwa kuwa asilimia 10 ya fedha hizo zilikuwa zikiliwa na panya. Wakati serikali ya Colombia na Marekani wakimwona Pablo kama adui, haikuwa hivyo kwa watu wa Medellin, hasa maskini ambao walikuwa wakinufaika na misaada yake, hasa katika michezo, ambapo alijenga viwanja mbalimbali vya michezo, akafadhili miradi mbalimbali ya makazi, pia hata kugawa pesa, mambo ambayo yalimpa umaarufu mkubwa sana na kupendwa sana na wananchi ambao walikuwa tayari kumlinda Pablo. Na hata kulipokuwa na fununu za Pablo kukamatwa, wengi walikuwa wakitumika kama waangalizi, wakimsaidia Pablo asikamatwe na polisi, huku pia wakikataa kutoa ushirikiano kwa polisi kuhusu jambo lolote linalomhusu Pablo. Magenge yaliyokuwa yakifanya biashara ya madawa ya kulevya yalikuwa yakimpa Pablo asilimia 20 mpaka 30 ya faida walioipata. Lakini pia wakati huo kulikuwa na magenge mengi sana ambayo yalikuwa yanajaribu kuchukua nafasi katika maeneo ambayo Pablo ameyashika, jambo ambalo lilianza kusababisha mauaji, huku polisi pia wakiuawa kwa kuwa katikati ya vita hiyo. Na Pablo mwenyewe alidaiwa kuwatunuku pesa wauaji waliokuwa wakiwaua polisi. Mauaji yalifanyika kwa kila mtu aliyekuwa mbele ya Pablo Escobar, kuanzia wanasiasa, watu wenye hadhi serikalini mpaka mahakimu. Na hiyo ilifanya Colombia kuwa sehemu hatari zaidi na kitovu cha mauaji duniani. Pablo Escobar hakuishia hapo, kwani inaaminika alihusika na milipuko ya majengo ya serikali, jambo ambalo lilimfanya aonekane tishio kubwa sana. Baada ya kudaiwa kuhusika na mauaji ya mwanasiasa ambaye pia alikuwa ni mgombea wa urais, Bwana Luis Carlos Galan, serikali ya Rais Cesar Augusto Gaviria ikasimama kidedea kinyume na Pablo Escobar. Serikali ya Cesar wakaingia makubaliano na Pablo Escobar wakimtaka ajisalimishe ili aweze kupata kifungo kidogo na huduma nzuri wakati wa kifungo chake. Pablo akakubali, kwani ilikuwa ni ofa nzuri sana, na baada ya kujisalimisha alifungwa miaka 5, lakini haikuwa katika jela za watu wote, kwani Pablo alifungwa katika gereza lililo kama hekalu, gereza ambalo inadaiwa kuwa alilijenga yeye mwenyewe. Lilikuwa na kila burudani aliyohitaji, kuanzia baa, jakuzi, kiwanja cha mpira na sehemu nzuri ya kuogelea, na gereza hilo liliitwa La Cathedral. Kutokana na uhuru aliokuwa nao Pablo Escobar akiwa gerezani, Alizidi kuendesha kazi zake za kihalifu kama kawaida, na baada ya wananchi kujua hilo, wakaanza kuishinikiza serikali kuchukua hatua. Hivyo serikali wakajipanga kumpeleka Pablo Escobar katika magereza yatakayombana zaidi. Lakini watu wa Pablo Escobar walioko ndani ya serikali wakamfikishia taarifa kabla, na Pablo akaamua kutoroka gerezani, na tangu hapo maisha yake yakawa ni ya kujificha. Baada ya Pablo kutoroka gerezani, vikosi maalum kutoka nchini Marekani wakiwemo SEAL Team 6 na Delta Force waliungana pamoja na kikosi kutoka Colombia kilichoundwa kumtafuta Pablo kilichofahamika kama Search Block, ambao walianza kwa pamoja mchakato wa kumtafuta Pablo kila kona. Lakini pia wakati huo kulikuwa na genge lingine hatari lilizuka likiwa na lengo la kumtafuta Pablo na watu wanaomsupport Pablo. Genge hili liliitwa Los Pepes, ambalo ni kifupi cha maneno yenye maana watu waliouawa na Pablo Escobar. Genge hili katika operesheni yake ya kumtafuta Pablo na watu wake liliua zaidi ya watu 300 waliokuwa na muunganiko na Pablo Escobar. Na inadaiwa kuwa kuna wakati genge hili lilikuwa likikutana na kushirikiana na kikosi cha polisi cha Search Block kwa kubadilishana taarifa pamoja na mbinu za kumkamata Pablo. Baada ya miezi 16 ya msako, siku ya tarehe 2 Disemba mwaka 1993, kikosi cha wataalamu wa teknolojia walitrack simu ya Pablo na wakagundua eneo alilopo. Ndipo wakatumwa wanaume 8 kutoka kikundi cha Search Block kwenda kumkamata Pablo. Wakawakuta kwenye kihoteli kidogo ambapo Pablo na bodyguard wake wakajaribu kukimbia huku wakiwashambulia askari kwa risasi, lakini nguvu yao ilikuwa ndogo, kwani Pablo alipigwa risasi kadhaa ikiwemo risasi ya sikio ambayo ilimsababishia kifo.
Pablo Escobar couldn't stay out of the public eye, and that's what killed him. He died in a hail of bullets as he tried to get away across a roof.
Licha ya kupambwa na vyombo vya habari kama muuaji hatari, kwa watu wa hali ya chini katika mji wa Medellin, Colombia, Pablo Escobar alionekana kuwa shujaa kutokana na alivyokuwa akitoa misaada mbalimbali. Msiba wake ulihudhuriwa na watu 25,000 na mpaka leo Pablo Escobar ni alama ya utajiri katika uhalifu, na inadaiwa mamilioni ya pesa bado yako ardhini na majumba yake na mali zake zilishikiliwa na serikali ya Colombia, huku mengine yakiachwa kuchakaa bila watumiaji. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Ningependa ujiunge na chaneli hii kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.